Sasa kwanza siwezi kuzungumzia sababu mimi sijalalamika na wala Yanga hatujalalamika.
Sasa mimi
Yanga tumesema tunasubiri taarifa, watuletee taarifa ndio tuanze tuisome, tujiridhishe, tusome kanuni walizotumia kutuhukumu na vitu vingine hivyo. Kwa hiyo sisi hatujalalamika. Tunaanzaje kulalamika wakati barua hatujaipata? Maana walikwambia jana pale, kama ulikuwepo, kwamba hata wachezaji walioadhibiwa mechi za jana walitakiwa wacheze kwa sababu taarifa haijatumwa. Wao wametoa taarifa pale, alafu wakatuma taarifa itafika kwa vilabu. Kwa hiyo tusubiri taarifa rasmi tuipate, ndio tuseme chochote. Kwa hiyo sisi Yanga hatujalalamika na wala hatujalalamika popote na wala hatujapotiwa sehemu yoyote ikalalamika. Tangu jana nimesema tunasubiri ripoti yao, watuletee taarifa rasmi na sisi tuisome, tujiridhishe, tusome kanuni, tuone namna gani tunafanya. Hivyo ndio tulivyozungumza. Na umesema tunalalamika, mbaya Yanga hatujalalamika. Kama wanalalamika ni wengine. Sasa swala la kocha, hiyo taarifa tumeipata. Ina maana tupate taarifa ya kufungia wachezaji hapo ya kocha tu hatujaipata kweli? Au tu hatujapata za wachezaji ya kocha tu tumeipata kweli? Subiri tupate maelekezo yao, tuyasome, tujue wametuelekeza nini, alafu na sisi tu comply kwamba jamani, okay, tuna comply, tunayafanya haya mlioyasema au hatuyafanyi kwa sababu moja mbili tatu. Yaani subiri vitu vyote. Yaani tutatoleaje taarifa moja? Mambo yote yamezungumzwa jana, alafu nizungumzie la kocha, niliache kuzungumzia la wachezaji hiyo, au nisifikie ya kocha wachezaji isifike. Yote ni taarifa moja as a package. Tunasubiri watufikishie, then tuna react, then tutajibu.